Wanakambi wa Babati 2018
Tumeitwa kutumika.
tumeitwa kutumika. Haya, kama pastor alivyosema, tutaendelea kuizoea pole pole tu, kama tunavyoendelea kuisema sema itazoeleka tu. Namshukuru Mungu sana kwa namna pekee kwamba asubuhi ya leo ametuleta katika makambi haya. Ni mwanzo mzuri. Ninaona yana mbaraka mkubwa sana. Makambi yote ambayo yameanza siku ya Sabato yanakuwa na mibaraka mikubwa sana, maana kadiri siku zinavyoenda mtaona jinsi mnavyobarikiwa. Lakini basi asubuhi ya leo nimeulizwa kuleta somo maalum, na mimi nikachagua tuangalie sura ya kwanza ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Sura ya kwanza kitabu cha Wimbo Ulio Bora, tuangalie mambo kadhaa hapo ili kusudi kiweze kutubariki. Labda kitu kingine ambacho kabla sijaingia kwenye somo hilo napaswa kukisema ni kwamba ukikisikiliza kitabu cha Wimbo Ulio Bora kwa sura zote, ukizisoma zina mtazamo fulani ambao unaelekeza kwenye mambo ya kimapenzi hivi. Ukisoma tu mafungu yake mengi yanazungumza habari za zinazohusiana na upendo na mapenzi, na wengi tu, hata mimi nilipokuwa kijana kabla sijakielewa kitabu hicho, nilikuwa nakitumia pia hata kuwatumia marafiki zangu wasichana baadhi ya mafungu kama kuonyesha upendo wangu kwao. Lakini basi nilipokielewa vizuri, kimebadilisha taswira kabisa ya kwamba sio kitabu cha mapenzi, ni kitabu cha kiunabii. Kinashabihiana na kitabu cha Danieli na Ufunuo. Kinazungumza mambo mengi sana yanayohusiana na nyakati zetu hizi na kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kinamuonyesha Yesu Kristo kama msimamizi, kiongozi na mtawala wa kanisa hapa duniani. Kwa hiyo tuanze na, nitazungumzia tu sura ya kwanza maana sitaweza kuzungumzia sura zote, lakini basi kwa kipindi hiki tutaanza na hilo. Fungu linalotuongoza kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni ile la Yohana sura ya 3 fungu la 16. Sasa unaanza kuona picha yake kwamba kama ni sura ya 3 ya kitabu cha Yohana na fungu la 16, lile ambalo tumelizoea. Si unaona jinsi linavyokaa tu, tayari unaanza kupata kitu. Kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini?
Aliupenda ulimwengu.
Hebu tuseme pamoja, 1 2 3.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kuna mtu alisema kila aaminie asipotee. Anasema kila mtu aaminie. Maana masikio yangu yalisikia mtu anasema kila aaminie. Kila mtu aaminie asifanye nini?
Asipotee.
Maana anazungumza na mtu mmoja mmoja. Anazungumza na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora, kama nilivyokwisha kusema, ni kitabu cha ushairi ambacho kimeunganishwa na vitabu vile vingine vya ushairi, lakini kikijaa ujumbe wa kiunabii unaoshabihiana na ujumbe wa Danieli na Ufunuo. Ujumbe wake umejengwa juu ya upendo wa Suleimani kwa Mshulami, pia utambuzi wa Mshulami kwa Suleimani. Suleimani anamwakilisha Yesu Kristo, ili hali Mshulami anawakilisha kanisa la kweli la Mungu. Kwa hapa tunazungumzia mambo makubwa mawili, kanisa la kweli la Mungu na vile vile tunazungumzia Yesu Kristo ambaye ni Mshulami. Sasa sura ya kwanza inaleta utambulisho wa Mshulami ama kanisa la Kristo, na hicho ndicho nilichotaka tukiangalia asubuhi ya leo. Ukiangalia kwenye mafungu yake, maana sitasoma fungu moja baada ya jingine, nitajaribu tu kuwapa vile vitu kwa sababu ya muda wetu, lakini naomba unifuatishe kwenye haya mafungu ninayoyazungumzia. Fungu la kwanza mpaka la 4 anasema hakuna wimbo, hakuna lugha ama usemi mwingine ulio kuliko huu ambao umetolewa hapa. Kunibusu na anibusu kwa kinywa chake, kuungama na kukiri, kukubali, kutamka kuwa unampenda Yesu wakati wa ndoa na ubatizo tunavisema hivyo. Unapotamka unakiri kwa dhati, kama vile unavyoweza kusoma kwa Warumi sura ya 10 fungu la 10.
ya kwamba umepokea na umempokea Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kubusu na afanye nini? Na ni busu. Na sasa ukishaenda kwenye busu tayari unageuka ule upande mwingine. Lakini anasema hapa hizi busu tunazozizungumzia hazizungumziwi busu zile za wanaume na wanawake wanazozifanya. Anasema hapa ni ule upendo ambao tumeukiri ya kwamba nimemkubali Yesu Kristo, nimempokea Yesu Kristo, na ya kwamba kwa kukubali huko nimeamua kubatizwa, na nilipobatizwa tayari nimembusu, nimemshikilia, nimemkumbatia. Maana busu sio ile ya mdomo tu peke yake, hata kule kukumbatiana ni sehemu ya busu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema nimemshikilia, na anasema pambaja zako, pambaja zako, anatumia maneno hayo, vitendo vinavyoendana na upendo, tabia, muonekano, hisia pamoja na viashirio vya dhati kuwa unampenda. Kwamba wakati mwingine kuna vitu vingi, vitendo vingi. Au wenzangu wa VGS wanapoimba, hicho kitendo cha kuimba, kwaya ya kanisa hapa Babati, kwaya ya sasa sijui kama makanisa ni yapi, maana kwa sababu kumekuwa na mgawanyiko hapa, naweza nikasema makanisa mengine kumbe yako upande ule wa pili. Lakini basi ile kwaya inapokuja kuimba, yule anayesimamia darasa la ambaye amepewa kusimamia darasa la shule ya Sabato, anapokuwa akilisimamia kwa uaminifu, anasema ni kitendo kinachoonyesha ya kwamba amemkubali Yesu Kristo. Anafanya sehemu yake kwa sababu amemkubali Yesu Kristo. Anafanya yote anayoweza kwa sababu amemkubali Yesu Kristo. Na kwa hiyo ndiyo maana anatumia neno hilo, pambaja zako. Na anasema vile pia unavyoonekana kama Mkristo. Unajua sisi tunaonekana tofauti kabisa na wengine, na hata muonekano tuwe tu wa nje tunapovaa na nini. Nakumbuka mwaka wa 1988 nilikuwa nafanya mikutano ya hadhara kule Amani, kule milimani Amani huko Tanga. Na binti mmoja baada ya mafundisho yote akaniambia, mchungaji, mimi kwa kweli nimeelewa sana mafundisho, lakini mimi kuwa Mwadventista Msabato naona ni vigumu. Nikamwambia kitu gani kinafanya iwe vigumu? Akasema unajua Waadventista wa Sabato wako nadhifu, ni watanashati, wanavaa vizuri, wana nguo za gharama. Sasa mimi nikashangaa. Wakati huo mimi mwenyewe nilikuwa nimevaa kikoti changu fulani hivi na kisuti fulani cha mtumba. Halafu anasema wana nguo za gharama, wakati mimi nimeenda kuinunua kwenye mtumba. Nikasema lakini kwa sababu ni kasafi, hata kama kametoka kwenye mtumba, yule aliona sisi ni wa hali ya juu kuliko wanavyotuona na wanavyotutathmini ni tofauti. Wakati fulani nilipokuwa Karatu, kwa nasafiri na kutoka Arusha kwenda Moshi, nilikuwa naenda kwa clinic. Nilikuwa na kliniki pale KCMC. Nikakutana na binti mmoja kwenye city. Tukaongea. Maana wapiga debe pale stendi walikuwa wanataka kumuuzia vitu. Alafu akamwambia sina hela. Akamwambia simwambie mzee. Akasema sio mzee wangu. Basi sasa tulipokuwa wameanza uchokozi, na mimi nikaanza kuchokoza, nikamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ninajifunza mambo ya udaktari pale KCMC. Nikamwambia oh, na mimi naenda KCMC. Akasema vizuri. Nikamwambia na appointment huko. Akaniambia tukaanza kuhojiana sasa mambo mengi. Akaniambia wewe unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni mchungaji. Akasema mchungaji wa kanisa gani? Akadakia haraka. Nikamwambia kanisa la Waadventista wa Sabato. Akasema leo nimebarikiwa. Nikamwambia haya, umebarikiwaje? Akasema ninawapenda sana Waadventista wa Sabato. Nikamwambia kwa nini unawapenda? Anasema jinsi kwaya zao zinavyoimba, hicho ndio kimekosha moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Muonekano wetu ni tofauti kwenye kila kitu tunachokifanya, tunaonekana tofauti, na hizo ndizo anazoziita ni pambaja. Lakini anatuambia katika fungu la 3, anasema mafuta yako yanukia. Mafuta ambayo anazungumzia hapa, anasema tangu zamani ni kitu cha thamani kuliko mafuta yasiyonukia. Yaani ukitaka uzungumze habari ya mafuta, Na uthamani wa mafuta anasema ni kule kunukia kwa mafuta. Sasa ukipaka mafuta kama hayaleti harufu kokote, anasema hajafikia mahali pake. Sasa anazungumzia habari hiyo ya mafuta hapa, anasema kwamba mafuta yako yananukia. Mafuta haya anayozungumzia hapa, anazungumzia nini? Anasema ni zile tabia na mwenendo ambao ni wa thamani kuliko manukato, na anakubalika sio kwa kujipamba wala kwa kujifanya, kutambua kuwa yeye ni bibi harusi pekee aliye kwa ajili yake, kumkubali na kuwa wake. Sasa kuna kitu kingine ambacho amekiweka hapo ambacho nataka nikikazie kidogo. Anasema kanisa hili ni bikira. Anapozungumzia habari ya hayo mafuta hayo, anasema ni ule ubikira wa kanisa. Kwa nini analiita kanisa hili ni bikira? Kwa sababu mafundisho yake hayana mchanganyiko wa ukweli na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vizuri, lakini ubikira wetu ni ya kwamba mafundisho yetu ni kama yanavyotoka kwenye Biblia, yako vile vile, hayakuchanganywa na vitu vingine vya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nilitegemea kusikia amina kubwa kwamba tunasimama kwenye mafundisho ya kweli na yanayotoka kwenye neno la Mungu yasiyochanganywa na kitu kingine chochote. Hatuna vitu vingine vya kuchukua pembeni kuingiza katika mafundisho haya. Na anasema kwa sababu hiyo basi yanasimama kama yakiwakilisha hali yetu ya kuonekana ya kwamba sisi tumepakwa mafuta tofauti na wengine. Lakini lile fungu la 4 anasema nivute tukimbie. Kanisa lina tamaa ya kuvutwa kutoka kwenye machafu ya dunia hii, tamaa ya kuwa na Yesu. Anamwambia bwana harusi kwamba nivute tukimbie pamoja, kwamba hitaji letu siku kwa siku ni kwenda pamoja na Kristo, kuishi pamoja na Kristo. Nataka niwaambie hivi hapa naposema nivute tukimbie pamoja, anataka kutuambia kwamba kama hufanyi kwa siku kwa siku huchukui hatua za kuchukua mafundisho, kusoma neno la Mungu, huna kale kalesoni ka kila robo, watoto wako hawana kale kalesoni ka kila robo, alafu familia haina maombi ya asubuhi, haina maombi ya jioni, haichukui muda wa kwenda kwenye maombi ya Jumatano au maombi ya kufungua Sabato na kufunga Sabato. Anasema wewe umeachia ile ngazi, umeachia ule mkono unaoshika ili tukimbie pamoja, ukimbie pamoja na Kristo. Kristo tunakimbia pamoja naye tunapoingia katika mambo haya, tunapojiingiza katika shughuli zetu za kila siku za familia na maombi, tunapojiingiza katika kanisa tukishirikiana pamoja kwenye maombi. Unajua, juzi nilikuwa nasoma kitu fulani ameandika Mark Finley. Ameandika kwenye kitabu chake anachosema tuamshe tena, akizungumzia juu ya maombi. Anazungumza hicho kitu cha maombi, anasema always watu mara nyingi sana wanafanya maombi lakini wakiwa wanakimbia, wana haraka. Sasa anasema wao wanafanya maombi wakifikiri wakati Yesu anataka kukaa nao kwenye maombi hayo, wao tayari wameshatoka, wamekimbia kwenye mambo mengine. Anatuambia tunapaswa kupakwa mafuta ili tukimbie pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie jambo lingine hapa katika mafungu yale ya 5 mpaka 8, anasema mimi ni mweusi mweusi, ninao uzuri, japo kanisa limeathiriwa na dhambi, bado lina thamani mbele za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hatuwezi kujitoa kukaa katikati ya watu wengine, hatuwezi kujitoa. Lakini anasema pamoja na kukaa katikati ya watu wengine ambao wanaweza wakawa ni wenye dhambi, lakini sisi tunakaa humo, na anasema sisi tunaonekana kuwa wa thamani kwake. Anasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wenye dhambi wanaweza wakatuzunguka, lakini tunao uzuri. Anasema mfano mtoto aliyechafuka. Anatuambia mfano wa mtoto aliyechafuka. Kama mtoto amechafuka hivi, mtoto anapokwenda amekwenda, maana ni mdogo tu, hajiwezi, Amekaa pale chini alafu akajinyea, amejikojolea,